Vipi, mbona umelala hapa? Shida nini?
Ni majanga tu blaza alonikuta.
Kuna nini shida?
Na blaza wangu leo ni siku ya 10 nyumbani haonekani. Tumehangaika, tumeenda kwa wajumbe huko serikali za mitaa, lakini tumehangaika tu bure, haonekani. Alafu kikubwa nyumbani wanamtegemea yeye, baba anamtegemea yeye, blaza hadi mama anamtegemea, na mdogo wangu mdogo anasoma naye anamtegemea, hata mimi mwenyewe pia namtegemea blaza wangu. Sasa haonekani na blaza wangu nyumbani ndo kila kitu.
Hapana, usikate tamaa. Tuendelee kumtafuta. Kuna wazo nimelipata. Nitakusaidia.
Nachi. Adija, mfuatilie yule kijana anayeitwa Kipe, maana naona ameanza kuifuatilia tawala yetu. Kwa hiyo ninakutuma kwa kazi moja tu, ukampe honyo.
Sawa, nimekuelewa. Vipi kuhusu ile misukule minne?
Nimewatoa kafara kwa mzimu wa Maepa. Ha, Maepa atajinenepea kwa zile sukule nne. Wasikusumbue kichwa, kwa sababu mtu akishaingia kwenye falme ya Ukerewe hawezi kutoka kirahisi.
Pulani.
Pulani.
Pulani! Pulani!
Pulani!
I am the king of dampo. Sasa hivi vitu ni mali ya serikali na unapotakiwa kuvuta uwe na siri. Sasa navuta hapa, hakuna kunichanganya, navuta kwelikweli hapa, kama alivyosema mganga. Na mganga alichochanganya yeye tu kitu kidogo, kasema changanya na pilipili mbuzi, mimi nimetia na mtama juu ili kumkomesha kwamba naweza. Sasa hakuna cha jini yoyote, kifurugobe wala kibwengo hapa, navuta. Sisi wenyewe waganga wale ndugu zetu wachawi, nisumbuliwe na mtu mmoja tu, nisumbuliwe na watu ambao hawana hata maajabu. Babu yangu mimi alikuwa mchawi kweli kweli. Nasimulia hadithi, ngoja nivute. Adija Malanda tena.
Naona unazidi kujichanganya. Ulipoenda kwa mganga ndo amekushauri uvute bangi? He, shida nini sasa mpaka wavuta bangi? Au unataka nikupeleke Ukerewe? Si ulisema lakini unanipenda wewe. Au unitaki tena? Mimi nataka nikupeleke Ukerewe bwana. Sawa, endelea. Wewe endelea na mambo yako, nitakupeleka Ukerewe.
Kushakuwa na nuksi hapa, ngoja nikavutie ndani. Sasa bwana, ndugu yangu, yaani mpaka nimeamua kukuitia huku bwana, nimekuitia huku bwana tuongee, lakini pia niko hapa naongea nawe nina wasiwasi bwana.
Ndio.
Ndugu yangu leo amenikuta mambo yamenikuta mazito, nikasema bwana mie ngoja nipambane nichukue dawa. Nikachukua dawa bwana katika mazingira yangu, Nimekaa kwenye karo langu linalotazamana na choo. Nikasema hapa nikivuta hivi vitu hivi italeta stimu nzuri. Umeelewa? Nimekaa mie na wazawaza, nafikiria nichukue ile dawa mimi niwashe nivute. Hamadi nawasha kuvuta. Hadi jamaa huyu hapa kanijia live, kanijia live bila chenga. Tena kanijia na kijola pambe, kijola kipya, kinanukia harufu upya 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 kabisa kutoka kwenye shughuli. Si umeelewa? Kanijia pale kanitia onyo. Akaniambia wewe unaendelea kunifuatilia, unazidi kujikanyaga. Nikamwambia ah, kwani sasa mimi najikanyaga na nini? Akaniambia sasa inapoelekea huko, ukiendelea kunifuatilia nitakupoteza. Sasa mimi ndugu yangu nikakaa na jisuti, nikabara zuri, nikasema ah, mwanangu wa faida ni wewe. Hapo nishakwama. Maana leo kanijia vile, kesho anaweza kanijia na panga kanitoa roho mie nikafa. Inakuwa sio vizuri. Sasa nikasema ngoja nikutafute ndugu yangu, wala hata unishauri, maana nishakwama na kama maji yashanifikia hapa. Ina maana kila kitu ninachokifanya bwana Hadija Malanda kama kaka CCTV kamera au kaka nili zile wanahitaji zile GPRS, anajua kabisa bwana Kipe yuko sehemu fulani anafanya kitu fulani. Kajua mpaka nina mipango ya kwenda kwa mganga kuchukua dawa na nimevuta dawa kanijia na kanipa onyo. Yule mtu sio mtu mzuri, ana mtandao mkubwa. Umeelewa?
Kuelewa?
Na kama ni askari basi atakuwa afisa usalama yule. Au usalama wa taifa, sio mtu mzuri yule. Sasa ndugu yangu hapo nimechanganyikiwa na sielewi. Naomba ushauri.
Wabigi. Shakuwa balaa ndugu yangu.
Ehe, blaza Kipe. Inakuwaje blaza?
Kama kawa.
Ah, fresh.
Fresh.
Mishe zinaenda?
Ah, fresh.
Ah, afadhali nimekuona. Bwana blaza, kuna kitu kinanitatiza sana kichwani kwangu. Ila nikafikiria wewe ndio utakuwa msaada kwangu. Juzi kati nimepita lelini nikakuta mtu amelala. Amelala kabisa, nataka kujitoa mwanga. Nikamuuliza shida nini? Tukakaa akanielezea shida, blaza yake amepotea. Na wamehangaika kumtafuta, serikali za mtaa wametangaza misikitini, makanisani, mpaka sasa hivi ola. Na ukiangalia huo ndo blaza wao tegemezi. Mtu mzima kabisa apotee. Kweli kabisa.
Hiyo alivyokuja nikasema mtume roho yangu. Nimechukua wapi kausha damu? Nimekopa wapi hela? Nikasema ah, au huenda kuna mambo ambayo yametokea mitaani huko bwana kuhusu mimi nimezungumziwa vibaya, maana sisi tuna sudi mbaya bwana. Kwa kuwa umekuja na jambo ndugu yangu, mimi hapa labda tu nizungumze kitu. Umesema wewe ni mtu mzima kapotea. Huyo bwana mtu mzima kapotea. Tuseme kakanyaga mdudu, kamchanganya njia, tuseme labda kafanya, yaani sielewi. Lakini vijana wengi sana lika lenu nyinyi, watu wazima kuanzia umri wenu nyinyi, mnajipoteza wenyewe. Sasa hivi mna tabia moja ya kujiita Mario. Yaani vitonga wa mseleleko. Mkipata miji mama itafungia ndani, mnajisahau. Tena mnajisahau kweli kweli. Mnafikia hatua mnachukua mpaka simu mnazima kabisa, mnaweka kindege ndui ili msipatikane.
Hamuoni kama familia yenu mmetia katika matatizo. Lakini kama umefikia tu umesema kwamba wamemtafuta serikali za mitaa kumpata, wamemtafuta polisi kumpata, wamemtafuta kwa kumtangaza kanisani, msikitini, hawajampata, si ndio?
Hawajampata.
Ina maana huyu hii swala itakuwa swala la kishirikina. Hayo ni masuala ya shirki. Na maana takiwa tumfuate mganga ambaye anaweza akakusaidia hili swala. Kwa kuwa umenifuata mimi ndugu yangu, na mimi nakuamini wewe, na hapa nataka nikusaidia wewe kwa sababu wewe umejitia kiranga. Unataka kumsaidia mtu ukiwa hujui chochote, huna lolote. Mimi bwana ndugu yangu na mganga wangu anaitwa Kikaniki. Tena mganga wangu kweli kweli. Mganga anasifika vibaya. Huyo mganga bwana ana historia yake. Mfano historia ya kwanza nikupe ndugu yangu hii nikuaminishe. Pale Kibiti Center, unapojua Kibiti pale? Kibiti pale center, pale pale center palikuwa na jini pale. Yule bwana kaifika siku ile, kafanya mazingizo yake, kalitoa jini pale, jini kibwengo. Tena kibwengo kweli kweli katungunywa pale ambalo yule jini bwana lilikuwa shughuli yake kubwa pale kuchukua damu za watu, kusababisha makafara, kuchukua pesa za watu mfukoni. Hilo jini lilikuwa linawapa shida sana watu wa Kibiti. Si umeelewa? Lakini yule bwana kajitahidi kuleta historia pale Kibiti, kasaidia sana watu. Ukitoka pale ndugu yangu, ukija pale Kahama. Kahama tunapojua Kahama huku mkoa wa Mwanza huku ndani. Yule bwana yule Kahama pale pale picha linaanza. Katoa jini pale. Kuna jini pale lilikuwa linasumbua, kalitoa yeye. Historia ya pili ndugu yangu. Toka pale rudi pale njoo Bagamoyo Mlingotini. Bagamoyo Mlingotini yule bwana sikufichi, nakwambia ukweli kama nilivyokuambia ukweli kwa majini ya nyuma aliyowatoa. Bagamoyo pale kulikuwa na majini matatu anasumbua. Kuna jini Madevu. Alikuwa anatikisa sana Bagamoyo Mlingotini. Mlingotini pale Madevu kasumbua sana. Yule bwana kapambana kapambana kapambana, kalitoa Madevu alikomesha. Watu wakapata kutulia pua paka shwari. Likaa jini jingine Mungu mtu. Huyo Mungu mtu ilifikia hatua anatembea kama ng'ombe. Umeelewa? Yaani Mungu mtu akisema wewe kesho ufiki, kesho ufiki kweli nakufa. Lakini yule bwana alipambana naye Mungu mtu akamuua. Akamtoa. Umeelewa? Hizo ni historia na guu la chuma. Tukija hapa katikati wanapata Shinyanga hapa wapi si ndio Bariadi si ndio hapa wenyewe. Katoa jini na guu la chuma. Sasa huyu mtu ni kiboko na sasa hivi kaja huku kwetu. Lakini ukaja kwa niaba yangu mimi. Mimi ndio nimemuita njoo, nina changamoto 1 2 3 4 5, kaja kunisaidia. Sasa kaja kunisaidia huku ndugu yangu. Kaja huku kwa sababu umesema hivyo una shida wewe. Mimi nitafanya kila njia ili nikusaidie wewe usipate aibu. Nitakuchukua pale, nitakupeleka huko kwangu tunapajua.
Ndio.
Basi fanya unavyoweza kesho asubuhi ukweli au kama kesho kutwa ukipata nafasi wewe muda wote, njooni pale kwangu, mchukue bwana, njoo naye kwangu, mimi nitakusaidia, maana hii ndondo inalazimu nicheze mimi kwa sababu ushapata enka. Nisikutie aibu. Si umeelewa eh? Hili ndondo nitacheza mwenyewe ndugu yangu. Na limeisha hilo swala. Si umeelewa? Kwa hiyo zingatia hilo ndugu yangu, hilo limeisha.
Haina shida ndugu yangu.
Hamna shida bwana.
Haya.
Asante bwana.
Kweli bwana.
Haya.
Haya.
Haya, asante.
Usirudie tena siku nyingine.
Hamna shida.
Mnahangaika mnakuja kujitia sacrifice, kusema kwamba wewe bwana unaweza kumsaidia mtu. Una uwezo gani wa kumsaidia mtu tatizo lake likakaa sawa? Sasa umehangaika, umekwama. Mimi nitakusaidia ndondo yako ndugu yangu, nitajua nifanye vipi bado upate kuishi. Ili usipate aibu. Na ukome siku nyingine usije tena masuala kama haya. Na masuala kimbwambwa.